Sana TV.
Kizaazaa, kizaazaa, kizaazaa kinakaribia kumng'ata kila mmoja wetu. Kizaazaa. Laisa albaliyatu fi ayamina ajaba bali salamatu fiha ajabu lajabi. Mabala, kizaazaa, vizaazaa. Laisa, katika zama zetu hizi vizaazaa vimegeuka, vimekuwa sio vitu vya ajabu tena. Laisa albaliyatu fi ayamina ajaba, watu kugongwa na magari, watu kuunguzana moto wanandoa wengine, imekuwa sio kitu cha ajabu. Bali salamatu, lakini ule mtu kuwa na maisha ya kusalimika, hata mbu hajakung'ata, hapo ndipo penye maajabu. Lakini kupatwa na kizaazaa si ajabu tena katika zama zetu hizi. Wangapi wameunguliwa mali zao? Wangapi wametelekezwa na waume zao? Wangapi? Wangapi? Ni wengi. Laisa albaliyatu fi ayamina ajaba bali salamatu fiha ajabu alajabi. Mtu unaringia uzuri, uzuri, unaujua uzuri wewe? Laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna inna aljamala jamalu alaqli wal adabi. Haikuwa uzuri wa dera ulilolivaa ndo pambo lako, haukuwa uzuri wa sura ulionayo ndo kitu cha kuringishia katika maisha yako. Haukuwa uzuri wa chochote ambacho wewe unakiona kizuri eti ndo kitu cha kujipamba. Innal jamala, uzuri ambao unatakiwa ulingie nao, jamalul aqli wal adabi, ni ule uzuri wa mawazo mazuri, uzuri wa mawazo ya kumtunza mmeo, uzuri wa mawazo ya kumhudumia mkeo, uzuri wa mawazo ya kumtii na kumnyenyekea Mola wako. Walaisa alyatim wala yatima, yule ambaye tunamuita ni yatima. Laisa alyatimu, hakuwa yatima. Mamata waliduhu, ni yule aliyefiwa na mzazi wake. Innal yatima yatimul ilmi wal adabi, bali ukweli wa mambo ulivyo, yatima ni yule ambaye maskini amekuwa yatima wa elimu na akawa hana adabu. Naomba uelewe, alaishu yahlu taratan wa yumarraru kalmai yasfu taratan wa yukaddaru. Maisha yalivyo yanakuwa matamu. Maisha yanakuwa matamu. Alaishu yahlu taratan, maisha yanakuwa matamu kipindi fulani, lakini wayumarraru, mara ya hubadilika, ule utamu huondoka. Kalmai, kama yalivyo maji uyaonavyo, yasfu taratan, huwa yanakuwa masafi kipindi fulani, wayukaddaru, alafu mara nyingine unakuta amekuwa meusi tititi. Ndivyo maisha yalivyo. Wewe uliopatwa na balaa hivi sasa, naomba uelewe, Mungu kesho atakupa uhondo na uzuri wa maisha. Al-ansu indi al-yawma, leo hii furaha ninayo mimi na kiremba changu. Indaka fi ghadin, elewa kwamba kesho na wewe utavaa chako. Al-yusru indaka, wepesi unao wewe sasa hivi unayekula unanitazama. Inda ghairika taasuru, huenda kwa mwenzako kuna kizaazaa. Namwomba Mwenyezi Mungu atutengenezee maisha yetu. Namwomba Mwenyezi Mungu atuondolee mazito yetu. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.